Lakini kwa vidokezo vinginevyo tuelekee katika maeneo ya Lamu ambapo familia zaidi ya 42 zimelazimika kukesha kwenye kibaridi kikali usiku wa kuamkia leo. Hii ni baada ya nyumba zao kubomolewa na kimbunga kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika vijiji vya Satelight na kile kijiji cha Sportlight, wadi ya Shella kisiwani Amu. Rahma Rashid alikuwepo, hapa taarifa yake.
Mali yenye thamani ya zaidi ya shilingi 500,000 imeangamia usiku wa kuamkia leo baada ya upepo mkali kutokea vijiji vya Satelight, Sportlight, wodi ya Shella, kisiwa cha Amu. Ni mkasa ambao umewatamausha wenyeji, ikizingatiwa hali za wenyeji eneo hili ni hali duni, na pia maeneo haya ni maeneo ambayo yanapakana na bahari, yako katika mlima machini ya bahari. Pengine kwa mengi tutaweza tu kuwasikiliza wenyeji waathirika.
Alikuwa ni saa 8 ya usiku, tukaanza kupita rasha la mvua, alafu tukasikia kitu kama design ya ndege, ngurumo wa ndege unanguruma, alafu tukaona ardhi imeanza kutikisika, ndo tukaanza kuona nyumba imetuangukia, alafu kitanda kikavunjika. Tukaenda tukafanya kupenya penya kwa nyumba kukimbilia watoto, tukaenda watoto hawakuumia, tukafanya kuvunda nyumba kwa kuwatoa wale watoto, tukawapeleka kwa majirani. Tukabidi sisi tukae nje usiku, tukapigwa na mvua mpaka asubuhi.
Sadly, tumeona katika nyumba zenyewe pia haziko katika permanent kulingana na hali ya hii mlima ulioko katika hii sehemu. Tungesema pia tunaomba katika county na serikali kuu, at least ukipata hii hati za miliki wapate kuidhibiti hili maeneo angalau, na wenyeji wa hapa wapate angalau wadhibiti katika nyumba zao, wajenge nyumba za kisasa za kileo.
Eneo hili kusema kweli, hapa ni milimani ambayo iko karibu na ufuo wa bahari wa nje deep sea, na kumekuwa saizi hali ya hewa si mzuri kwa sababu bahari kidogo ina ukali, na pengine kimbunga hiki kimeweza kutokana na ukali wa bahari. Na kusema kweli hakuna majeruhi ambayo imepatikana katika hii incident ambayo imetokea jana usiku.
Nimeona nyumba imeanguka na ndani kuna vitu TV ya mkopo, vitanda nini, lakini sijatoa. Naona vimeharibika vyote.
Kuna pesa huwa zinaitwa emergency fund ambayo inawekwa katika mfuko wetu wa serikali ya kaunti. Kwa hivyo na kilio changu ni kwamba kwa serikali inawajibika mambo kama haya yakitokea, ule mfuko utumike namna inavyostahili.
Na huzuni kwa kweli ambayo inashuhudiwa katika vijiji hivi kufuatia mkasa ambao umeshuhudiwa, kwani wenyeji wameishi katika nyumba zao kwa zaidi ya miaka 10 na kwa sasa hawana pa kupaita nyumba. Cha msingi, serikali ya kaunti ya Lamu, serikali za kitaifa zimetakiwa kushirikiana ili kuwasaidia waathirika, vile tulivyoweza tu kuwasikia baadhi ya wale viongozi ambao wamefika katika eneo hili, ikiwemo mwakilishi wadi ya Mkomani Shehuna Habas, kadhalika kiongozi Atoa Salim waliweza kufika eneo hili kufariji familia. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.